Katika maisha ili kwanza uweze kufanikiwa, lazima cha kwanza kabisa mambo yako usipende kuyaweka hadharani, kwa sababu humjui nani mbaya wako. Na staili hiyo ndio wameamua kuitumia Yanga msimu huu, kwa sababu misimu yote ambayo tunatambulisha baadhi ya vyuma tumekuwa tunajinasibu, tunatamba, tunafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa safari hii waganga wao mpaka wawajue majina ya wachezaji wetu, sisi mpaka muda wanawatangazia wao tayari tumesha waganga vizuri kabisa. Muda wanakuja hadharani, kila mtu anawaona tayari, ukimgusa wewe unapotea. Ndani ya ile miezi 6 yetu ile ya nyota kuwa juu na nyota kuwa chini, Yanga inakuemesha win. Ndani ya msimu wa kwanza kabisa tunakusanya pointi zetu na maisha yanaendelea.
Wanaoteseka ni wengi wakiwemo sisi waandishi habari. Usajili wa msimu huu umekuwa mgumu sana. Hatuna taarifa zozote. Hii ina maana gani kwenu kama Young Africans?
Kwanza ni upongeze uongozi wangu chini ya Rais pendwa Tanzania hii na Afrika nzima, Engineer Hersi. Kwa sasa hivi naona yupo kwenye hekaheka za hapa na pale, mnavyomuona yuko nje ya nchi, msifikiri labda akaenda kusajili, amekwenda kurefresh mind. Usajili wa Yanga top win umeshakamilika 100%, bado tu vyuma kutambulishwa. Kwa nini waamua kufanya mambo ya siri kama hivi? Unajua, kadri tunavyozidi kuangalia mpangilio unavyozidi kwenda katika mfumo huu, mwaka jana sababu kubwa sana iliyofelisha wachezaji wengi ni mambo mengi ambayo walikuwa yanaongozwa na waandishi wa habari. Momo Doumbia yule pale yule sio mchezaji mbaya, ila before kabla hajakuja Yanga zikaanza kutembea klipu, huyu mtu anapiga mpira hivi, huyu mtu anapiga pasi anaangalia pembeni, huyu mtu sasa akitema mate akizima inakuwa hivi. Mwisho wa picha sasa mchezaji anakuja kwenye pitch, mambo yanashindwa kwenda kwenye mfumo mzuri. Tukachunguza shida ni nini? Ali Shabani Kamwe friji lake lilikuwa bovu sana kipindi hiko, lakini sasa hivi kompresa yake ikatengenezwa ikaganda vizuri na imegandisha. Hawezi tena kumuona kila eneo akawa anaongeongea ovyo. Hata juzi pale kwenye tamasha letu lile, ukitazama la kuwapongeza wale under 13, mipango mingi ambayo ilizungumzwa, kama tunavyosema msimu huu tajiri ametumia billion of money, katumia pesa kweli kweli ili kuimarisha klabu kwa ajili ya mpango kazi ya kwenda kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Ndani hapa tumesha deserve na hakuna mtu asiyejua kama Yanga Afrika ndani ya Tanzania sisi ndo majianti wa kutuweza hakuna. Huyu ambaye anashindana na sisi akitoa sare kwake sherehe, akipata CRB kwake sherehe. Sasa hivi hatusikii tena maneno sisi wa kimataifa, sisi tunawazidi hapa, sisi tunawazidi pale. Sasa hivi maneno mengi yamekuwa yanaongelewa, ila Yanga usili wetu tuliokuwa nao, nina imani kabisa linakwenda kukamilika jambo zito sana. Ukielekea ndani ya siku mbili tatu hizi hapa hizi, nadhani kuna jambo kubwa linakwenda kufanyika, utambulisho mmoja matata sana ambao watu hawatakaa wakaamini kweli huyu naye anaenda kucheza klabu ya Yanga. Tutawachia maswali wao. Nadhani sasa hivi tunajua waandishi wa habari, wachambuzi, mmejipanga kutokana tumewanyima exclusive ya wachezaji wetu. Tumepata data zenu, mnajipanga. Mchezaji wetu akishatambulishwa pop, mwanze kuwaponda. Taarifa zenu tunazo. Mchambuzi yoyote sasa hivi, wale machawa tunawajua karia zenu na mipango yenu. Yaani wewe sasa hivi akitokea mchezaji wangu akatambulishwa pap, ukajifanya unamjua kuliko mama yake na baba yake, tunaruka na wewe hadharani, tena kwa kuwataja na majina, kama alivyokuwa mzee wa Obrigado Julio Pereira. Jana alikuwa kwenye kituo fulani cha radio, wakampigia simu, maneno aliyoyatoa alikuwa sio ya mchezo. Sasa hivi ndio dawa ndo kama ile, ujuaji mmezidi. Msipende kuingilia maisha ya watu, mnajipa umuhimu wa kujua kila kitu kuhusu klabu hii. Nyinyi ndio wana Yanga. Hii timu ni ya wanachama. Wanachama ndio watu pekee ambao wanaotakiwa kufahamu nani anaingia, nani anatoka. Kwa hiyo jukumu lao ni sisi wanachama kusubiria, na sisi wanachama hatuna kelele wala hatuna haraka. Tunaamini viongozi wetu, kwa hiyo tutakaa kwa muda mwingi, tutasubiri hata kama watawatambulisha tarehe 12 siku ya dabi yetu pale, tutawapokea wachezaji wetu na tutaenda kuangalia moja kwa moja uwanjani. Kwa hiyo tumejipanga, tuko tayari kwa hilo.
Chief, tukifuatisha tetesi mpaka sasa wanakaribia wachezaji 13 wa kigeni ambao wanatajwa kujiunga na Young Africans. Which is which?
13 wadogo. Huyu bwana mimi nataka nimtamke kwa jina kabisa. Kuna mtu alikuwa anajiona Gae Fabrizio, alipata followers karibu milioni msimu uliopita, kwa sababu kila kodi aliyokuwa anaitoa kweli, baada ya muda anatambulishwa yule yule. Umaarufu alioupata 2025 kwenda 26 kwenye kutambulisha baadhi ya sajili za vilabu mbalimbali. Safari labda atawajua upande wa Simba, Azam, Singida Black Stars na wengine. Mpaka muda huu ninavyoongea na wewe, Hans Rafaeli kashawatambulisha wachezaji wapatao 30 ambao wanahusishwa kwenda Yanga Afrika. Kwa hiyo na imani sasa Kile kikosi chake ameweka kitambulisha yeye kwenye mitandao ya kijamii wanaohusishwa na Yanga. Kwa hiyo muda huu umefika sasa wa muafaka aanze kuwatambulisha yeye mwenyewe. Ila kati yao hakuna hata mmoja safari hii watakwenda watamjua. Kama kocha tu alivyokuja, sura yake imeibuka pap, kila mtu anashangaa. He?
Mpaka jina hatujui.
Bwana mimi kwenye jina mwenyewe hapo kidogo utanipigisha shoti mzee wangu. Silijui hilo hata jinsi ya kulitamka. Hiyo challenge ya jina jamani kidogo mtu ache. Imemshinda mpaka Ahmed Ally jana huko. Mtu mpaka ukonka, ngumu sana.
Tukusaidie?
Hebu ikiwezekana.
Manqoba.
Haya, Manqoba sijui Mngisi sijui Mkisi hivyo. Nadhani tumemkaribisha katika klabu yetu, ila amekuja kisirisiri. Hakuna hata mtu mmoja ambaye amejua. Lakini hii ndio staili ya sasa hivi, ni kimya kimya, kimya kimya kama JMO. Unakuja kustuka tayari umeshaliwa. Ndio staili nzuri ya maisha na ndio kwenye football itatuletea mafanikio makubwa sana kuelekea msimu wetu mpya.
Chifu, unajua mimi nacheka nini? Taarifa za kwenda kuizindua Yanga Day pale Katoro.
Sasa matajiri wote wapo Katoro, Geita, kanda ya Ziwa. Sasa hivi kule Yanga tukizungumzia kanda ya Ziwa ndio sehemu ambayo ina mashabiki wengi sana ukiondoa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kanda ya Ziwa ukiangalia Shinyanga, Geita huko Kahama ni sehemu ambayo wanayanga wengi walitamani hata paredi na kombe la ligi liende. Kwa hiyo mimi nimshukuru Ali Shabani Kamwe kwa kuamua kufanya jambo la heri kabisa kupitia uongozi wetu wa Yanga chini ya rais wetu. Wameamua kutangaza maalum safari sasa. Yanga Day inakwenda kuzinduliwa wapi? Katoro. Na nadhani ikiwezekana hata jezi zikazinduliwe kule. Maana itakuwa ni jambo zuri ambalo utashangaa tajiri mwenyewe wa Katoro GSM wa kule ameshasema yuko tayari na atawapokea Yanga. Sasa hatufahamu atanunua jezi ya Yanga moja kwa kiasi cha shilingi ngapi. Ndio maana unaambiwa billion of money. Yaani Yanga sasa hivi tuna mabilionea. Hatuna hawa matajiri maandazi maandazi ambao wakikaa muda wote mtu akitoa hata shilingi 10,000 akampa Kisugu ataanza kutangaza nimempa Kisugu 10,000. Matajiri yao sisi hatuna sasa hivi. Tuna matajiri ambao wanafanya mambo kimya kimya. Hatunaga muda wa kutangaza mtu.
Chifu, ubunifu uliofanywa na Simba msimu huu ni kama wamewacha mbali. Simba Day kwenda kuzinduliwa Ngorongoro.
Sasa wale si wanyama. Kwa hiyo mnyama mwache aende kwa wanyama wenzake. Kwa hiyo siku zote kama wanyama wanaenda kwa wanyama wenzao, wacha wakalani wenyewe kwa wenyewe. Na ukiangalia kama mfumo wako ulivyokuwepo, kuna simba halisia na kuna simba binadamu. Sasa kazi wanayo. Wanaojiita hao simba, kama kweli hao simba halisi, waende Ngorongoro wakakutane na simba live mwenyewe, wafu waanze kuzindua jezi zao. Majibu utayapata kama watu hawajarudi hapa wengine mikono hawana.
Chifu, kuelekea msimu huu wanatajwa mchezaji mshambuliaji kutoka Chippa United ya South Africa kujiunga na Young Africans.
Ndio nani huyo tena? Maana unajua nyinyi sasa hivi unaweza tukakaa hapa tunakuja kusikia hata Kenny naye anahusishwa na Yanga kama striker namba 9 vile vile. Yaani sasa hivi inawezekana hata mimi hapa inabidi nifanye mpango mmoja. Nikaeke bleach upande mmoja huku nijiweke mazingira, sasa hivi nijiweke utege, nipunguze hichi kitambi, nipige picha zangu kadhaa. Inawezekana mdoto wakati wote Hans Rafael naye ukimpa kodi tu anaweza akakwambia bwana Chief Kizenga huyu hapa anahusishwa na Singida Black Stars ni namba 8 moja matata kutoka wapi? Kongo. Kwa hiyo sasa hivi yani ni muda huu, ndio hichi ndio kipindi chake. Kipindi hiki unaweza mtu akahusishwa na jambo lolote lile. Wewe je, kukaa tu sehemu moja ama nyingine ukaambiwa bwana leo bwana Kenny anaweza akafanya 1 2 3 kwa ajili ya mchakato hapa na pale. Hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi kila mchezaji atahusishwa na Yanga, kila mchezaji atahusishwa na Simba na vilabu mbalimbali. Huu ndio msimu wa watu kupata hela zao. Mitandaoni humu ukienda kuweka taharuki aina yoyote, yaani hata ukaenda ukatangaza tu bana otea huyu mchezaji ukamficha hata sura, watu wanaamini. Naona mengi, naona siko mchezaji kutoka Chippa, sisi kuna kiungo sio namba 7. Leo tena asubuhi nimeamka kuna sijui beki anatokea South Africa, kocha akamtaka beki aje naye. Jamani, sisi kama wana Yanga huo muda kuhangaika na hizi exclusive ambazo zipo mitandaoni Instagram, Facebook na sehemu mbalimbali, hatuwezi kuangalia nazo. Mwana Yanga, jitahidi jiunge na Yanga app, jiunge na Instagram ya Yanga, Facebook. Hizo ndo sehemu pekee ambazo wewe utaanza kupata jina la mchezaji wako au mtu yote ambaye anakwenda kutambulishwa kupitia mule, ndo ukweli utaenda kuupata pale. Hata kocha wetu katambulishwa kupitia nini? App ya Yanga. Manake sehemu pekee ambayo yenye ukweli ni Yanga wenyewe. Asitokee mtu akakulisha matango poli. Yanga mpaka dakika hii hatujachukua mchezaji kutoka South Africa wala Kongo wala wapi. Anayejua mchezaji katokea wapi ni injinia mwenyewe pamoja na mkurugenzi wa idara ya habari Ali Shabani Kamwe. Sisi wenyewe tupo karibu na timu yetu. Tupo karibu na msemaji na baadhi ya viongozi. Lakini mpaka muda huu Ukikaa na kiongozi kile ukimdadisi atakwambia Kizenga tulia, msimu huu tumeshusha vyuma ambavyo havitaelezeka kwenye Afrika hii. Kwa na sisi tunaingia kwenye engo hiyo hiyo. Muda wa kuanza kusema au fulani imekuwa hivi atakuwa ataenda pale, hatuna hiyo time.
Wanasimba wanasema msimu unaokuja sajili beki nyingi sana. Peter Shalulile, wekundu wa Msimbazi Simba.
Sasa mimi labda niwaambie kitu kimoja. Msimu wa 2023 uliopita Shalulile alikuja Tanzania kucheza na Yanga kwenye hatua ile ya robo finali. Hapo kiungo namba 6 chini alikuwa Jonas Mkude. Beki huku alikuwa yuko Dickson Job, yuko na Baka. Baka alimtia kwa pani yule bwana Shalulile kuanzia hapa Tanzania mpaka South Africa. Tukaenda kutoka kwenye penati. Kama anakuja huku sasa waambie hivi, bwana yule mwanao ambaye sasa naye 2023 yuko imara, kamanda wa Tanzania anakusubiri. Hakuna beki ambaye anayezungumziwa yuo ni top top defender Tanzania hii kama Ibrahim Bacca, anafuatiwa na Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Upande wa backline kwenye klabu ya Yanga, lete hata Lionel Messi au Cristiano Ronaldo, hakuna mtu atakayepita kizembezembe kuifikia kule kumfikia Diarra katika mfumo wetu kwa njia ya kuzuia. Nadhani kama kweli Shalulile anaenda Simba tuanze kushuhudia vituko sasa hivi. Maana John Bocco part 2 hatimaye anakwenda kucheza kwenye klabu ya Simba. Mimi si waga siaminigi washambuliaji wenye migoko mirefu, mijitu mirefu mirefu hii. Waga inaga haijui kwanza mpira. Mingi ambayo ukiweka mbele mistweka inakuwa gani ni mizito, miguuni hamna kitu, mtu msubirie kichwa tu. Ukutana na mabeki ambao wanauzuia juu sana, manake matokeo anashindwa kukupa. Kama kweli amejiandaa kwa ajili ya kuja sisi tusajili beki nyingi, salamu ziwafikie. Mabeki waliokuwepo watabaki wale wale, labda huenda kwenye uboresho ataongezwa mmoja, huenda akawa wa nje ama wa ndani. Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, sio kazi yangu mimi.
Shukrani sana Kizenga.
Asante sana.
Kizenga.
Wewe naye nimetaka engo ya kwa.